Mashaka Kapingu, tarehe 23 mnakwenda kukutana na Azam Football Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Awali taarifa iliyotoka ilikuwa ni kwamba mechi itachezeka Chamazi pale Azam Complex, almaarufu kama uwanja mnaobatiza kwa jina la Mohamed Bakhresa wenyewe mlikuwa mmeubatiza jina la hivyo, lakini jana mchezo uliotamatika ni Simba Sports dhidi ya Al Ahly. Mnakwenda kuutumia uwanja ambao umepata baraka zote za marais wa football wa dunia pamoja na Afrika. Unajisikia ufahari kiasi gani, Mashaka Kapingu?
Kwanza nikiwa kama rais wote Tanzania, ndugu yangu bwana, watu kama sisi bwana, naweza nikasema kwamba unajua mimi baada ya mechi ile ya mwisho ile ya Yanga dhidi ya El Merreikh tulombonda bonda pale kama ulivyosema uwanja wa Chamazi, kama nilitoweka kiasi fulani hivi nikaa sipo katika jiji hili, nilikuwa mikoani kwa kutafuta mambo ya maokoto. Sasa watu walikuwa wananipigia simu, rais wa yote Tanzania aka Mwamba mwanajeshi huonekani, hata Mama Samia mwenyewe akana niulizia rais wa yote Tanzania mbona huonekani? Unajua unapozungumzia Mama Samia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina maana na mimi unapozungumzia rais wa yote Tanzania ni vitu ambavyo vinashadidiana. Hata kwenye klabu ya Yanga yenyewe ukisema rais wa Yanga Engineer Hersi, ukimtoa Engineer Hersi basi nayefuata ni mimi rais wa yote Tanzania, ni vitu ambavyo vinashadadiana. Kwa hiyo sasa unajua baada ya kutoweka mimi sasa kwenye baada ya ule mchezo tuliomgaragaza yule El Merreikh, tuliingia na ile mwendo wa kukunja vinjunga, mwendo wa Aziz Ki, tukamgonga gonga El Merreikh, mwisho siku tukaingia makundi. Sasa kidogo kama tumetoweka hivi, mimi nikaa nipo zangu naokota maokoto. Sasa nikiwa mapolini huko nikaa nasikia wafu wanapiga kelele, sijui kuna nini. Nikaa najiuliza huko wanakotupigia kelele Mtanzania huko mtani kuna nini? Kuna
Wafu kina nani? Wafu ndo
bwana we, kuna jitu jana baada ya kutupigia pigia sana kelele, lakini mimi nikawa najibu kwamba hizi kelele ni za muda mfupi sana, tulieni, zitakwenda kunyamazika lini? Wakanambia bwana, hawa wafu wanaotupigia kelele wanacheza tarehe 20 na tarehe 20 siku ya Ijumaa. Nikamwambia basi sasa siku ya Ijumaa mchezo ule baada ya kifilimbi kupigwa pale Benjamin Mkapa, jiji lote litakuwa kimya. Na ni kweli. Mimi mwenyewe nimeshatembea sana mahospitalini mo. Nimemkuta daktari sema kwamba ukimkuta mtu yoyote anakukunuka kitandani, anarusha rusha mikono, maneno yote anamtoka, hujue ana dalili za kufa. Na ni kweli, angalia sasa, tangia jana waulize hawa watoto wa Mudi bado kama zile kelele walikuwa wanatupigia kelele kama bado zipo, ziko wapi sasa hivi?
Mashaka, wamecheza na bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, lakini matokeo walioyapata si haba kwa uwanja wao wa nyumbani.
Kimya.
Hauhisi wanastahili pongezi kwa kile walichokifanya?
Kwanza naweza nikasema wale mabwana, naweza nikasema kama amemsamehe. Inaweza nikasema kwamba amempiga nusu kaputi kwa mgonjwa yule. Kama ulivyosema, sisi Jumatatu tunakwenda kucheza mechi baina ya wauza juisi dhidi ya sisi wanunuzi wauza juisi. Tuna mambo mawili siku ya Jumatatu, kwenda kumgaragaza muuza lambalamba na kwenda kutoa mchango wa kumsafirisha huyu Lopolopo aka mwenye mdomo kama chuchumbe alikuwa anatupigia kelele. Sasa yule tunaweza tukasema kwamba kashakuwa nusu kaputi, kwa hiyo anakwenda Warabuni. Ndugu zangu Waarabu wanaenda na mkarabati karabati kule, kama litakufa kule sisi mchango tutakaotoa Jumatatu likifa kule sasa aidha wazike ukoko au tumsafirishe tumlete huku. Kwa mchezo ule naweza nikasema kwamba Waarabu kama amemsamee tu yule kiumbe, kwa sababu pila mmoja alijua la watoto wa Mudi. Yaani pale ndo kacheza akajiua kamaliza. Ukiangalia mpaka mpira dakika 45 za mwanzo kwenye position watoto wa Mudi walikuwa wanaongoza. Ina maana hao wako chini Waarabu, mtoto wa Mudi ina maana akacheza mpaka kamaliza speed yote. Yaani kama ni gari imepiga speed 180, alafu huyu Mwarabu ana speed 30 mpaka dakika 90. Pipi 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 zinapulizwa pale. Mwarabu na yeye tena kwenye position yupo chini, mtoto wa Mudi kacheza mpaka akajimaliza. Ina maana kama kwenye speed ya gari hao watoto wa Mudi 180, Mwarabu 30. Sasa piga mahesabu kama mpira ule ndo kacheza akajimaliza. Ngoma 2-2 manufaa kwa Mwarabu. Baba kule unafikiri kitamkuta kiama. Sasa zile saba mbao nilikuwa nazitabiri mimi, naona naziona kule Uarabuni kule. Yaani zinakwenda kujirudia. Yaani panarudi pale pale.
Lakini unaombea njaa ya mabao 7 katika uwanja wa ugenini,
Na hizo nilizitabiri hapa hapa Benjamin Mkapa kwamba lazima akoge saba, kwa sababu nikitazama mpira watoto ehe.
lakini hajatokea hayo.
Sasa mtu alikuwa nyumbani kwake karuhusu magoli mengi kwenye michuano kimataifa, kwani kilichomtoa yule nani yule Djibouti kitu gani? Wametoka 2-2 kule, alipokuja kupiga 1-1 hapa ikamtoka kanuni, na maana yule aliruhusu goli nyingi kwake, na ndio hicho kikamfanya Mtoto wa Mudi aende nini? Aende kikanuni. Kwa hiyo ina maana toto hili kwa mpira huo cha kubanga cha kubanga kwenye kwenda kushiriki kimataifa kaenda kikanuni, kwenye hatua makundi kaingia kikanuni, ana mpira hapo. Na wakati mimi nimemgonga mtu wa Rwanda na nikaja nikamgonga mtu hapa tena, mechi zote mbili nilivyocheza, yule mara ya kwanza nikacheza na mara wote nimewagonga gonga, yule mara ya kwanza nimemgonga mbili kwake, nikaja nikamgonga patano huyu, nikamgonga mbili, nikamgonga tena moja. Kwa hiyo jinsi gani mimi nimekwenda kama bingwa mtetezi wa hakika, lakini huyu kaingia kwa kanuni. Sasa na mpira huyu hata kwenye ligi, kwenye mechi zake mimi namfuatiliaga yule bwana. Ukiacha kwenye mechi ile ya waliocheza na Wajerajera, kapelekewa pila gwaride, pila bwana jeshi, pila nyapala, ulimi umemtoka Simbilisi mpaka anaingia boko anapasuka na anapata goli. Kwa wale bila kafara mpira wao hawashindi, na ndio maana na nguo zao ni nyekundu. Ukija hata kwenye michuano ya Azam Federation walivyocheza na Singida, yani yule mimi finali kwa sikujui kukutana naye kabisa, yule nilikuwa nishamtoa kwa sababu aliguduliwa na wale Singida wale. Mwisho wa siku refari yule ni mtoto wa Mudi, mwisho wa siku akawabeba watoto wa Mudi wakaingia kwenye finali. Ukija kwenye mechi ya juzi juzi dhidi hawa hawa Singida tena walishakula kidudu, limepigwa blockbuster one misery. Singida kalala chali, nani huyu Simbilisi kalala chali. Refari yule alikuwa wa mchongo, alikuwa ni mtu wa Simba, kaibeba timu ya Simba ndo atachukua point 3. Sasa ukija sasa ukiangalia kiufanisi, hawa watoto hawana timu. Bali mpira wao ni wao cha kubanga cha kubanga. Aiza wakubwagie mvua, wakuletee sijui ukinyemba, sijui kwenye vyumba kumwagie midawa unyong'onye miguu. Ukiangalia hata mpira jana unaona dakika ya kwanza tu alishakufa. Waarabu walijisahau, tuliwaambia kwamba vyumbani msiingie, mwisho wa siku dakika 45 za mwanzo wakaingia vyumbani kurudi miguu menge menge ndio wanarudishia yule goli.
Mashaka, jana Master Gamondi alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa. Unahisi ilikuwa na umuhimu zaidi wa kwenda kuangalia Ahly wa ni namna gani wanacheza wakiwa katika uwanja wa ugenini, hususan katika uwanja ambao Yanga atakuja kuutumia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hatua hii ya makundi ambayo Yanga amepita baada ya kukaa kwa kipindi kirefu, miaka 25 takriban.
Hatua makundi hatujaingia hiyo. Alistahili. Kwanza kwenda kumwangalia Mwarabu peke yake, lazima uelewe hilo. Tarehe 5 tunakwenda kukutana na watoto wa Mudi kwenye ligi kuu. Kwa wote wale walikuwa wanasoma, wanarukaje rukaje, wanachezaje chezaje, na tuje tuwakamate eneo gani, na tuwafinye eneo gani, na tuwafinyilie mbali sehemu gani. Ndio maana nimekwambia Gamondi jana kwenda kuangalia mtu mmoja, alikwenda kuangalia wote kwa pamoja, kwa sababu mimi mechi ya tarehe 23 tunapokwenda kukutana wale wa uzalambalamba ikiwa wafunga madishi waliokurupushwa kutoka kwao kwenye mapoli huko. Sasa wameletwa Benjamin Mkapa yake kwenye machinjio. Naona sasa alikwenda kuwasoma wote, kwa sababu nikitoka na Azamu na kuja kucheza na Singida, nikitoka Singida I'm coming, mtoto wa Mudi aka mwenye mpira cha kubanga cha kubanga aliyesababisha mpaka VAR imekuja kutokana na magoli yake ya offside. Eh bwana, I'm coming tarehe 5 hii hapa. Na yeye ndio nakwenda na naomba nisife kabla sijakutana na watoto wa Mudi, niende nikawaulize yale magoli ya Maisha Kombolela tufunga Mkwakwani Tanga waliyapataje bataje, na lile kombe lao lobeba la Maisha Kombolela Butoa okay wenzie walibebaje bebaje, na kwenda kumuuliza Kibu Denis. Mpaka leo najiuliza Kibu Denis zile goli mbili nifungaje fungaje. Sasa tarehe 5 ni kwenda kumuamba. Kwa mechi ya jana watu wanatusifia na kwamba ameweka rekodi, si rais wa CAF, si wa FIFA, si Arsene Wenger alikuja. Naweza nikasema kwamba wale walikuja kuangalia maprofessional wa Yanga. Ratiba ya mara ya kwanza kwenye michuano hiyo waliokuwa wameingia mpaka yani walikuwa wameshaingia ni Yanga. Hata Arsene Wenger mwenyewe na rais wa FIFA mwenyewe alikuwa anajua Yanga mojawapo. Arsene Wenger anafika Benjamin Mkapa, anakuja kutama, anakuja kushangaa eti watoto wa Mudi eti wanashiriki michuano ile, Yanga hawapo. Arsene Wenger alikuja kumwangalia Pacome, alikuja kumwangalia Mzize, alikuja kumwangalia Yao Yao. Sasa anakuja kuangalia watoto wa Mudi, hakupata hata mchezaji hata mmoja kuondoka naye. Lakini kama angecheza Yanga, Yao tungemkosa, Mzize tungemkosa, sijui Farid Mussa tungemkosa, yani tungewakosa wale, Arsene Wenger angeondoka nao. Lakini mpira ule kuisha pipi pipi pipi, hakumwona hata mchezaji mmoja kuondoka naye pale, ndugu yangu.
Mashaka, uwanja ambao Azam huwa wanawapa ushindani zaidi kwenye mechi umerudishwa, ina maana kwa dimba la Benjamin Mkapa ndio dimba ambalo mtakwenda kuchezea pale. Mzizima Dabi na kwenda kukitwa hapo. Unafikiri mchezo utakuwa ni mgumu na rahisi kiasi gani ikiwa Azam hajawahi kuwapa mechi rahisi hata kidogo?
Kwanza unavyoelewa mechi ya Yanga dhidi na watoto wa Mudi, kwanza uwaga inakuwa ni ngumu kwa sababu unavyocheza na watoto wa Mudi, elewa kabisa unacheza na timu mbili kwa wakati mmoja. Yaani ukicheza na Azamu umecheza na mtoto wa Mudi, ukicheza na mtoto wa Mudi umecheza na Azamu. Kwa hiyo elewa kabisa mechi ya Azamu na Yanga huwaga si nyepesi kwa sababu nacheza timu kwa wakati mmoja, na ndio maana nikimbomwaga Azamu nimepiga paka mpaka walomfuga, nikimbomoa Simbilisi nimepiga paka mpaka walomfuga. Kwa hiyo mechi ya tarehe 23, wananchi, Twende tukalangua juisi. Tena mnavyosema kwamba sijui Dar es Salaam dabi, semeni mechi ya wafanyabiashara wa juisi na mechi ya wanunuzi wa juisi, yani mechi ya wauza juisi dhidi ya wanunuzi. Kwa sisi wanunuzi tupo fiti, tupo kamili. Tena kwa hapa karibuni Azamu mia ni babaishi. Azamu mia alikuwa ananibebisha zamani. So sasa hivi Azamu mimi anitishi kutokana zinanibeba. Mechi za karibuni hapa mbili. Kwenye ligi kwanza, mechi ya kwanza nimembomoa, mechi ya pili nikatoa sare. Kwenye michuano ya kimataifa tulivyokwenda fainali pale Mkwakwani Tanga, nimembomoa nikarudi na kikombe, akarudi na machungwa pale Mkwakwani Tanga. Tukaja tukakutana kwenye nusu fainali ya Azam Federation hapo hapo Mkwakwani Tanga, nao nikamlamba mbele ya Feitoto wao walikuwa wanamtegemea, ametoka. Sasa wanakuja kunipigia kelele Feitoto, kinyago hiki nilichochonga mimi mwenyewe kije kinitishe. Feitoto anakuambia mechi ya tarehe 23 dhidi ya wanunuzi wa juisi na wao wauzaji, anakuambia anakuja kutufunga, asipotufunga sisi anakuambia na staff, na namwambia staff kuanzia sasa hivi tunakwenda na sio Feitoto peke yake, aje na Bangala na yeye, kwa sababu huyu na yeye katoka Yanga. Wewe unafikiri Mudathir kukimbia kule unafikiri jambo la mchezo mchezo? Yule Shua Boy kukimbia Azamu wewe unafikiri? Kwa hiyo hawa wote mimi nawahitaji siku ya Jumatatu, asipungua hata huyu mmoja. Tunakwenda tunamgonga gonga, maana sasa hivi kule kwenye ligi kule nikiwaangalia wako wawili, yani Mo Energy, Azam Cola, watu wanapokezana pale juu. Na tuambie wakae kwa mara ya mwisho mwisho na wapige sefi za mwisho mwisho. Jumatatu tunapiga stop ile ya tunaiacha ile ya EF, tunakuja kuanza upya. Yani tunamgonga huyu na anavyonipigia kelele, naweza kusema kwenye msimamo wa ligi, naweza nikasema ni sasa na mtu ananing'inia kwenye kamba kuanikia nguo, kwa sababu mpaka sasa hivi ananizidi huyu mtoto mmoja, ananizidi point ngapi? Pointi 3. Kimagoli nina migoli kama yote, magoli kifurufumbi. Kwa hiyo nakwenda na mgonga gonga huyu muuza lambalamba huyu, aka mfunga madishi. Ni kwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya kuuza juisi ama kwenda kuendelea kufunga madishi. Kwa hiyo sasa mechi tarehe 23 nikimnyoa huyu muuza lambalamba huyu, na kamata tena pale juu. Unaona ni jinsi gani? Kwa hiyo tunalingana kimagoli na mtoto wa Mudi, ile namzidi, tunalingana kipointi na mzidi kimagoli. Kwa hiyo mechi ya tarehe 23 hakika mtoto hatumwi dukani. Alichokisemea Muhehe, agenda bwile afe munu, hatumwachi salama huyu mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi.
Yalifungwa magoli mawili, lipi lilikufurahisha zaidi jana?
La. Magoli ambayo amenifurahisha mimi ni yale ambayo ya wale Waarabu tu. Lakini mimi nilikuwa naona papatu papatu. Kibu Denis hana chochote, ni ukinyemba tu yule, hana maajabu. Nimekwambia hivi, magoli ya watoto jana yenyewe imemwagika damu. La hujaona Inonga katoka damu pale. Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi, magoli yao ni ya ukinyemba ukinyemba tu. Ukimwangalia Kibu Denis magoli yake, unaona kabisa huyu magoli yake kama ya mchongo mchongo hivi. Sasa huyu Kibu Denis ndio maana nimekwambia naomba nisife kabla ya tarehe 5 bila kukutana na watoto wa Mudi. Nimekwambia hivi, sana jifanya Pogba sio anaburuta miguu. Alitufungaga zile mbili anajifanya anaburuta miguu, anajifanya Pogba yule.
Aliteleza yule uwanja Mkapa.
Nimekwambia hivi, na yule naweza nikasema siku ile sio alimtandikia ngozi pale chini. Kama kweli anajifanya Pogba, twenda kabulute leo hii pale Benjamin Mkapa. Mbona jana kuburuta kama kweli ana, mbona jana kuburuta pale? Kwa siku ile mimi pale watu tunaweza kukuta tuliwekwa ya tuna nini wanasema kini macho.
Kuna raha ya kumfunga mtani, lakini kuna raha ya kumfunga mtani.
Na sasa hivi mtani wangu mimi ni EF. Sasa hivi mtani wangu ni EF.
Tena
Mimi sasa hivi mtani wangu ni EF. Anaona kama wazurulaji tu.
kisa alikufungashia mpunga.
Nimesema EF misimu miwili ananifunga. Anamfunga bingwa wa nchi, bingwa alovaa medali za kafu. Huyu mimi ndo mtani wangu bana. Lakini hawa watoto wa Mudi hawa wenye magoli ya chupili chupili pale Mkwakwani Tanga, aka maisha Kombolani Buktoa wako wenzio. Hawa sasa hivi ni majirani zangu tu. Lakini mimi mtu unajua unavyomfunga bingwa wa nchi, wewe ni mkubwa. Unaona bana? Yaani mnalingana kama viwango. Kwa hiyo mimi wa kwangu mimi naweza ambayo sasa hivi naweza nikakaa nikaongea naye ni EF, lakini sio watoto wa Mudi. Na nao nakwambia EF namkumbusha. Sasa ametufunga misimu miwili. Ametuvurugia unbeaten mara ya kwanza, akatuvurugia tena na msimu huu tulikuwa tunakwenda na migoli yetu mitano mitano, mwisho siku kihama kinachokuja kumkuta yule, watu watakuja kujuta. Kwa sababu namkumbusha kulikuwa kuna timu moja imetoka mkoa wa Iringa, Lipuli, ilikuwa inatusumbua kama EF. Mwisho wa siku tunakuja kukutana mwisho wa msimu, Lipuli anaomba kudra za Yanga apate japo pointi moja. Tulimnyoa tukamshusha daraja, mpaka sasa hivi ile timu yangu imepotea, ipo kama maembe. Ya imepotea sasa hivi haijulikani hata iko wapi. Kwa hiyo EF huyu anayemtuma tumwambie mkanye mwanae. Unajua ule msemo wa baba mkanye mwanao. Kwa hiyo tuambie EF kile kiburi anayempa tutakwenda kumuonyesha kazi. Na atakuja kuporomoka yani atakuja kuporomoka katika ligi hii, watu waamini kulikuwa kuna mbao alikuwa anatusumbua.
Mashaka, neno lako sasa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wanasoka Na wapenda mpira unawaambia nini? Neno lako kwa ufupi.
Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, kwa hiyo huku mtaani wafu washatulia, tunatamba sisi tu, tumesharudi, tushaamsha dude kwenye ligi, tunarudisha dude. Niwaambie ni mimi rais wote Tanzania nimesharudi tena mtaani. Kama walitupa vikombe, tunawarudishia chai, wachagua wenyewe. Chai ya moto ama ya baridi ama ya vuguvugu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, siku ya Jumatatu sisi ni wanunuzi wa juisi, twende tukalangue zile juisi, twende kwa wingi. Wao walisema watajaza ule uwanja, mwisho wa siku ule uwanja ukawa mweupe, waongo na watoto. Ule uwanja jeupe. Wamesema je? Sasa twende tukawaonyesha siku ya Jumatatu, twende tukaujaze ule uwanja na twende, maana ule uwanja tulikuwa tujaenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo twende tukaonyeshe udhamiri wetu katika ligi hii na ukubwa wetu katika ligi hii. Niwaambie mashabiki wa Yanga, twende Jumatatu kwa wingi. E mwanachama, e mwana Yanga, raia, mzee, kijana, huku mtaani acha kuku tu. Watu wote mtoko ni taifa. Tukitoka taifa tunamsubiri Singida, tunamnyoa tarehe 5 na tunajiwinda na mechi za kimataifa. Mimi nazidi kula magoma tu huku mtaani kudadadeki rais yote Tanzania. Eh bwana, hii ndiyo Yanga. Hatushindani na kumbikumbi. Huu moto kaa mbali.